Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Kila siku naendelea kuwapa elimu ya nguvu ya asili, ya nguvu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo tunaendelea kupeana elimu namna gani unaweza kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Inamaanisha kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa mfano kama vile majini, mizimu, tunazungumzia masharifu. Watu wengi hivi viumbe wanakuwa hawavijui au viumbe hivi wanakuwa hawajui namna gani ya kuweza kushirikiana navyo. Nimekuwa ni mwenye kutoa elimu namna gani unaweza kufanikiwa sana kupitia hawa viumbe na unaweza kufanikiwa sana kupitia hawa viumbe. Lakini siku ya leo naweza kuwapa elimu mimi Mama Kavumo kupitia ndoto. Naendelea kuwapa elimu kupitia ndoto. Unapopata ndoto inamaanisha unapata taarifa ya kitu ambacho kinakutokea mbele au kitu ambacho utakutana nacho kwa baadaye. Kwa hiyo unaweza kupewa taarifa ili ujiandae kwa lile jambo unaloweza kukutana nalo. Kwa mfano unaweza ukapata ndoto, ndoto hiyo ukaota unapaa. Unaweza ukapata ndoto umelala, lakini ukaota unapaa. Lakini katika kupaa, kwanza ulikuwa ni mtu unakimbia sana, lakini katika kukimbia aidha kulikuwa kuna watu wanakukimbiza. Unapoota kuna watu wanakukimbiza au kuna kitu chochote cha hatari, iwe mnyama iwe binadamu anakukimbiza. Lakini kipindi unakimbia sana ukajikuta kuna nguvu fulani ambayo imekuchukua au kuna nguvu ambayo imekubeba, unapaa, ukajikuta unapaa juu, unakwenda juu zaidi. Kile kitu ambacho kinakukimbiza, iwe mnyama iwe binadamu au kuna kiumbe chochote cha tofauti kinakukimbiza au umeota unapambana nacho, lakini kipindi unakimbia ukajikuta unapaa juu. Unapaa, mwisho wa siku unajikuta huwezi kushuka chini. Mwisho wa siku kile kitu kinachokukimbiza hakiwezi kukufikia. Mpenzi mtazamaji, mpenzi mnayenifuatilia mimi Mama Kavumo, naendelea kukupa elimu. Kama unakuwa ni mwenye kuota ndoto ya namna hiyo, ina maana hata kama kuna uadui ambao unakufuatilia wewe, unakuwa ni ngumu sana kuweza kukupata wewe, inakuwa ni ngumu sana kuweza huyo adui anayekufuatilia inakuwa ni ngumu sana kuweza kupambana na wewe, kwa sababu tayari wewe ndani yako una nguvu ya asili. Unapokuwa na nguvu ya asili, ina maana mtu yoyote mbaya anayekufuatilia, awe anakufuatilia kiuchawi, au anakufuatilia kwenye kazi, awe anakufuatilia katika namna yoyote ile mbaya, unajua unapoonyeshwa unapaa, unapaa, kuna watu wanakukimbiza, kuna mnyama anakukimbiza. Ina maana kama unaota unapaa, ina maana kile kinachokufuatilia wewe kinahitaji kukuzuru, na ndio maana kabla hakijakuzuru unapaa. Kinachokupa nguvu ya kupaa ni nguvu ya asili ulionayo. Ina maana kuna nguvu ya asili ambayo iko ndani yako ambayo wewe mpenzi mtazamaji unakuwa hujui ni nguvu ya namna gani. Aidha unaweza ukawa una nguvu ya mizimu, aidha ukawa una nguvu ya majini ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo yule mbaya anapotaka kukuzuru, kama ni mbaya na anataka kukuzuru kwa ubaya, ina maana iwe kiuchawi, iwe kivita ya maneno, inamaanisha unapopaa, inamaanisha mtu yule umemshinda. Na ndio maana nguvu yako inakuonyesha wewe ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye utawala, ni mtu mwenye nguvu ya asili ndani yako, na ndio maana unaonyeshwa unapaa. Lakini unapoonyeshwa unapaa, unaweza ukawa unapaa sasa huwezi kushuka chini. Unaweza ukaonyeshwa kwenye ndoto unapambana na adui, lakini yule adui kipindi unapambana nayo kuna nguvu kubwa ikaja ukapaa wewe. Lakini unapofika juu zaidi ya mawingu au juu ya kilele, ukajikuta sasa ukifika kule juu unakuwa ni mtu mwenye kuwa unapaa tu, huwezi tena, nguvu ya kushuka chini huna. Ina maana kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, ile nguvu ya asili kwamba unakuwa unaweza wa kupaa juu, lakini pia una uwezo wa kushuka chini, kwa sababu tayari ile nguvu inakuwa kuna vitu vimefanyika juu yako. Ina maana ile nguvu ambayo umeonyeshwa kwamba wewe ni una nguvu ya asili ndani yako, au kuna nguvu ya kubwa ambayo iko ndani yako, ambayo nguvu hiyo sasa ili uweze kufanya kazi, ili uonyeshwe una uwezo wa kupaa na kuweza kushuka. Unapoonyeshwa una uwezo wa kupaa na kushuka, moja kwa moja unaonyeshwa kwamba nguvu ile sasa unaweza kuitumia wewe na ikakusaidia. Kwa hiyo ili uweze hiyo nguvu iweze kufanya kazi ndani yako, ni lazima kuna vitu vifanyike vya asili.
Ili nguvu ile kuweza kuimarisha sasa katika mwili wako, kuweza kuimarisha sasa katika utawala wako, ili wale wabaya wanapoweza kukufuatilia wasiweze kukuzuru, kwa sababu unaweza ukawa umepaa lakini huwezi kushuka chini. Unapokuwa huwezi kushuka chini, ina maana juu pia kule kuna utawala ambao utawala ule unakuwa umekuzidi nguvu. Kwa hiyo ndio maana unakuwa unakule juu unakuwa unahangaika sana, unakuwa huwezi kushuka chini. Au unaweza ukawa umeshuka chini pia ukawa ni mtu mwenye kuchoka sana. Ukijaribu kupaa unakuwa huwezi tena, japokuwa wale maadui wa kwanza unakuwa umewashinda. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo inakuwa ni taarifa unayopewa kwamba kuna maadui au kuna vita ambayo utakutana nayo mbele yako, lakini vita ile utaishinda, ndio maana unaoneshwa unapaa. Lakini katika kupaa pia, aidha uko juu ya mawinguni hujashuka, aidha umeshuka, lakini katika kushuka umechoka sana, huwezi kupaa tena. Ina maana vita ile utaishinda, lakini utaishiwa nguvu. Kama ni nyota watakushusha, kama ni cheo utashuka, lakini huwezi tena kuinuka tena, yani huwezi tena kupaa kwa mara nyingine. Ina maana utaishinda ile vita, lakini utakuwa ni mwenye kuchoka. Kupanda tena itakuchukua muda au itakugharimu sana, kwa sababu ni uadui ambao utakuwa umeushinda, lakini nguvu zako zitakuishia. Kwa hiyo namna gani sasa uweze kuepukana na maadui na nguvu zako ziweze kuwa imara, au kinga yako iwe imara, au nguvu yako ya asili imarike? Kuna vitu ambavyo inatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama unaota ndoto za namna hiyo, unakuwa ni mtu mwenye kupata ndoto za namna hiyo, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712 94 44 34. 0712 94 44 34. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana, msisite kuwasiliana na mimi, msisite kunifuatilia, kuendelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Karibuni sana, tuendelee kupeana nguvu ya asili. Karibuni sana ndugu zangu.